Mimi niko karibu na next week, ndio tunachukua mlango wa duka tukutani hapo. Basi na uchemsha ule mwarobaini mpaka wawe mweusi na uacha wapoa. Hawa wakija ni prosesi ya kukoroga. Basi.
Sasa mimi katika hii upande wa sabuni, mchango wangu mimi nina moldi ya kutengeza sabuni.
Takbir.
Ukitoa ile moldi ile ukitengeza sabuni, iweke na Lux, iweke na Imperial Leather, iweke, hakuna atakayetambua kama hii mfanywa na nyinyi kwenye moldi. Moldi niko nayo ambayo thamani yake ile moldi, ile mashini peke yake ni 250,000. Halafu kuna na mashini na zile moldi zake wenyewe pia zile huwa ni pesa, siwezi kusema, pengine 70,000, 80,000 moja. Kwa hivyo mimi kikao hichi leo mimi mmeletwa na Mungu, mashini naitoa free of charge hapa. Takbir! Kwa hivyo mshikeni Sheikh Salim, iko sababu pengine mimi kuja hapa.
Jina langu naitwa Sonia Abdul. Mimi ndio mwenyekiti wa kikundi cha kina mama. Hususana wa kina mama nimewatoa kwa vikundi mbalimbali, lakini nimewaunga katika kikundi kimoja ambacho twajiita Mkono kwa Mkono. Madhumuni ya Mkono kwa Mkono ni tushikane mkono, tufundishane kazi za kutusaidia ile kupata penipeni la kutupunguzia magharama nyumbani kwetu, kama kutengeneza sabuni za kuoga, za kufua, shampoo, Harpic za kuoshea vyoo vyetu, Jiki, tomato paste, tomato sauce, yogurt, makaa kwa kutengeneza kwa karatasi. Kwa hivyo tumetengeneza mambo mengi.
Mashallah.
Alafu nilipokutana na watu wa Baustaka kule show, mimi mwenyewe kazungumza nao nikamwambia basi tukirudi huku tuitane na kina mama. Manake alivyonielezea kwa kifupi show, niliona kuwa Baustaka kweli taka yaweza kuwa mali. Na malengo ni matatu. Kwanza, kutengeneza mazingira masafi.
Tayeb.
Pili, kujua zile taka zaweza kutusaidia vipi kama kutengeneza mbolea. Tatu, tujue zile taka ambazo haziozi kutengenezeka mbolea kama vile maplastiki yetu, na siku hizi majumba wajua sana tunatumia maplastiki. Tutayapeleka wapi? Yatupe lile ndururu ambayo mtoto akitaka shilingi 5 ya madrasa utampa, kununua penseli utapata. Na pale pale tuweza kuunganishwa na wenzetu tukajifundisha mengi. Tumeona watu machupa wanatengenezea viti vya kukalia, wanapambia nyumba, wanatengenezea mapambo mengi mengi. Kwa hivyo nikawaambia wenzangu leo, jitoleeni muje. Walioitikia mwito ni hawa, lakini watu ni wengi.
Ndio.
Hawa ndio tumeanza nao.
Nilikuwa natarajia kama watu 50 ndio nimesikia.
Tulikuwa tutarajia zaidi ya hao, lakini wajua huku kwetu Mvita sio kwetu Majengo. Kuna itikadi ya kuwa ukiniita mkutanoni nitapewa nini? Tikiti iko, soda iko. Ukimwambia hakuna lolote masomo, na masomo gharama huwa watu wayalipia, basi huona uzito kuja. Ghafula atakuwa na harusi yeye. Asante.
Shukran, shukran, shukran. Sheikh Babu Ali, kwa ufupi, hiki ni kitengo cha kina mama ambao wamehamasika kwa hii Baustaka. Baustaka ni kijana wetu, binti yetu anaitwa Dr. Taiba, ambaye Hatimi, ambaye alikuja kwa masomo hapa hapa MEWA katika boardroom hii hii, wakafundishwa katika taalimu fulani kama nilivyokuambia na wale partners wetu wa America, inaitwa AWE, Academy for Women Entrepreneurship. Wakajifundisha mambo ya kazi, kuandika proposal, kufanya mahisabati, kufanya marketing na mambo mengi. Alhamdulillah, yeye akawa ni miongoni wale waliofanya vizuri hapa na wengine katika area nyingine za Kenya hii, center nyingine tano wakakutana Nairobi, wale walikuwa wameshinda, na yeye Mungu akajalia akawa ametoka top. Mwaka wake ilikuwa 2021. Sasa alhamdulillah 2020, 2021 kwa mwingine. Sasa yeye akawa amechaguliwa ndio the best kwa fikra zake, kwa ile proposal zake, kwa natija zake, na ilikuwa yeye mambo yake ni mambo ya kuangalia takataka, because takataka unaambiwa ni waste, ni problem, lakini unaambiwa where there's a problem there is a business solution. Ndio pale akatoa biashara ndani ya shida ya matakataka. Hii inaitwa solid waste management, akaifanya. Mashallah amepata reward kadhaa.
Tutazungumza mengi kuhusu yeye baadaye, tutajaribu kumwalika katika Abu Shuraim na mpate maalumati. Lakini kwa ufupi ndio akina mama amewakusanya kuja kueleza faida hizi takataka tutafaidika nao vipi, na wao ndio wako hapa. Kwa hivyo leo umepata fursa kuja kuwatembelea hapa, kututembelea hapa na umekuta kina mama paina na saa zako mbili tatu, alafu tutaomba ruhusa tuende inshallah. Basi ni arrange mpatinga maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kawaida ninazoea kuzungumza na vijana, kuwapa moyo vijana, lakini kuingia hapa kuwaona nyinyi, basi lile naanzia wapi kumaliza wapi pia nashindwa. I'm speechless. Manake na kitabu kimoja leo ndio nakiona kile kitabu kwenu nyinyi kwenye nyuso zenu. Kile kitabu chasema Ageless Body, Timeless Mind.
Wow.
Huu mwili hauzeeki na fikira binadamu atakavyokuwa, basi ndani moyo pia hauzeeki. Kwa hivyo nimepata moyo sana mimi kuwaona katika hali ambapo bado muko katika kujielimisha, na hakuna kitu kibaya kama Mwenyezi Mungu apenda mkono wa juu utoao kuliko mkono wa chini. Waona mamama mimi mabarabarani, basi kila siku na siku mimi nikiwaona ambeba mtoto msichana hajafika hata miaka 22 asimama barabarani yuwaomba. Namwambia hii kazi ufanyayo wewe ni ngumu zaidi kuliko kazi yenyewe. Usimame kwenye jua, mvua jua ni yako, mtoto umweke kwenye jua kutoka saa 2 asubuhi mpaka magharibi, mvua jua ni yao hapo. Namwambia hii ni kitu ambacho nyinyi mwafanya ni kitu kizito zaidi kuliko ambacho kile mko you are supposed to do. Kwa hivyo mimi nawapongeza hali ya juu kabisa. Kisha ametaja kitu kimoja hapa, anazungumzia kama nyinyi mwatengeza sabuni. Sijui mwatengeza kivipi ile sabuni. Na sehemu moja, kwa nini katika yote nikaizungumzia sabuni? Sijui mwatengeza vipi mpaka ikawa sabuni. Manake kuna sehemu mimi nimepitia soap processing. Kwa hivyo katika sabuni nafikiria muko mwajua mwaitengeza, halafu ile kuitoa sabuni kwenye moldi mnatumia nini mpaka ikawa sabuni kwenye moldi yake inatumia kitu gani ndio mkaitoa? Kuna sehemu ya kuimimina kwenye visanduku au kwenye vipakiti au sasa mwatumia ndia gani? Halafu niwaelezee kuna process gani ambapo pengine is a blessing mimi leo kuwa hapa.
Kitu tutashukuru manake
Sasa nitaka kujua mimi.
Kwa haraka haraka umefanya vipi atakupata siku utakupata.
ndio nilikuwa nataka kumuelezea. Sisi kusema kweli twafanya kwa njia ile ya kienyeji kabisa. Twatumia boksi, lile boksi twatandika karatasi ya plastiki, tukishaikoroga ikishakuwa thick enough twaimimina, twaiflatten, twaiacha pale.
Ehe. Ehe.
Sana twatengeneza sabuni za mwarobaini tukitumia mafuta ya nazi tunayotengeneza wenyewe. Pale nazi zilivyokuwa very cheap, mafuta twatengeneza wenyewe ya kupika. Hivi sasa tuko katika mpangilio wa kutafuta sponsor wa aina yoyote tupate mashini ya kutengenezea mafuta nazi na tui la nazi tuuze.
Okay.
Vitu hivyo viwili vimetupa very big challenge.
Na mwarobaini mwapata wapi mwarobaini?
Mwarobaini ni rahisi. Tuna mwenzetu mmoja ana mwanaye ishi Mtwapa, wana ardhi kule Mtwapa wawili in fact.
Okay.
Sasa wao humwambia yule mwanaye siku fulani mtupe mtu magome yale na majani.
Okay.
Mimi manake naishi pale karibu na nyumba ya aliyokuwa manager Muhammad Hassan next. Mimi niko karibu na next week ndio tunachukua mlango wa duka tukutania hapo. Basi na uchemsha ule mwarobaini mpaka wawe mweusi na uacha wapoa. Hawa wakija ni process ya kukoroga.
Okay.
Basi.
Sasa mimi katika hii upande wa sabuni, mchango wangu mimi nina moldi ya kutengeza sabuni.
Takbir.
Ukitoa ile moldi ile ukitengeza sabuni, iweke na laksi, iweke Imperial Leather iweke, hakuna atakayetambua kama hii mfanywa na nyinyi kwenye moldi. Moldi niko nayo ambayo thamani yake ile moldi, ile mashini peke yake ni 250,000. Halafu kuna na mashini na zile moldi zake wenyewe pia zile huwa ni pesa, siwezi kusema pengine 70,000 80,000 moja. Kwa hivyo mimi kikao hichi leo mimi mmeletwa na Mungu, mashini naitoa free of charge hapa. Takbir! Kwa hivyo mshikeni Sheikh Salim, iko sababu pengine mimi kuja hapa. Hiyo akisema kesho, kesho kutwa mimi naideliver, atakakonambia kokote mimi nitaipeleka hiyo mashini. Kwa hivyo inshallah taala Mungu atimizie malengo yenu, na hiyo sabuni utaiuza kokote kwa hiyo moldi. Mimi ukiweka any kind of supermarket, alafu polepole tutakuja tuangalie packing yenu mtafanya vipi.
Tayeb.
Itakuwa official soap ambayo itakuwa marketed everywhere hiyo sabuni. Kwa hivyo inshallah taala tutashirikiana katika jambo hilo. Kila kitu kina mipango yake Mwenyezi Mungu. Wewe ukitiania kila siku, wa amma man ata wattaqa wa sadaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amelisongeza jambo la kheri kama hivi. Kwa hivyo ni jukumu mumuulize yeye tu, mimi niipeleke wapi ile mashini. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu tutakuwa pamoja katika jambo hili inshallah.
Jazakallah khair. Shukran, shukran, tumefurahi, tumesikia adhana tutakimbia msikiti, lakini naona kama alivyosema ni kama huyu ni mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta bwana kwa kutanyi leo hapa, na inshallah tutakaa chini tutaangalia mikakati gani tutaweka kuifanya ili jambo liweze kufanyika kama alivyokuwa amejitolea, ili nyinyi mpate na yeye apate kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwingine atajaliwa apate.
Bismillah.
Kwa ufupi, hili ni jambo zuri na kuna mengi ya kupata na mengi mengi ya kufanya. Ikiwa kuna kikundi umekiform kiko registered, pia nitawa connect kama mshafanya haya, kama hujafanya nitawa connect na Safaricom Ndoto Zetu ambao pia wanasaidia kwa njia nyingi. Inshallah tutakaa chini baadaye tukae tuweke roho zetu pamoja, tuwe na ikhlasi, na inshallah kwa kupitia mahali hapa hapa kheri mema Mungu atatia taufiki inshallah. Wacha tumsikie shekhe wetu naye na kisha tatufungia na dua.
Na free training itamsomesha yoyote mtakayeniachia naye, nitamsomesha hiyo operate vipi. Ni hand, si mashini ya spark.
Manual.
Ni manual, ni kama ya pedaling, lakini unatoa kitu ambacho ukikiweka hakuna mtu atasema imfanywa na nyinyi hiyo sabuni. Inshallah taala. Bismillah.
Nakubaliana na wewe Abu Ali, maana kofia hii na kofia hii na kofia ile tofauti. Kuna kofia za mkono si ndio ghali zaidi? Hizo za mashine ni hivyo hivyo, sio? Kwa hivyo nadhani mashine madamu ya mkono itakuwa ni kitu kimetoka vizuri. Abu Shuraim
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Ali amezungumza mengi katika yale ambayo mlikuwa hata mwayaongojea kuyasikia na ilikuwa hamujayasikia mahali kokote. Kwa hivyo mimi langu mimi tu ni kuambia al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi. Tuambiwa ya kuwa elimu ni kuanzia mtu azaliwe mpaka kuingizwa katika kaburi. Kwa hivyo mujiproud nyinyi kuwa katika hizi class, msije mkajivunda mo, msije mkaona labda pengine labda mutaonekana kwa ni watu yani mumekosa kazi, mumekosa la, bali kuna wanachuoni wakubwa. Ukisoma tarehe ya Kiislamu walikuwa wanachuoni kuanzia miaka 40 kwenda juu. Yani walianza kusoma kuanzia miaka 30, wengine miaka 40, na wakawa wanachuoni wakubwa katika dunia hii, na mpaka leo ikiwa kitajwa wanachuoni kama hao watu wanasema rahimahumullah. Kwa hivyo mimi nawapongeza kwa vile mmeweza yani kujitokeza na kuweza kusoma elimu kama hizi.
wale ambao katika mitandao mtapata klipu hii ambayo leo mko hapa na maneno aliyosema na nyingine nyingi ambayo anazisema huko katika YouTube ya Abu Shuraim.
Asalamu.
Bwana Abu Shuraim, Babu Ali na wenzake Abu Shuraim wako kule Masjid Mandhry ambao wanafanya motivation talk za watoto wadogo kila siku ya Ijumaa baada ya maghrib mpaka Isha. Na Ijumaa moja huja hapa Masjid Musa aliombwa. Na kuna mengi maalumati ambayo mtapata. Nadhani mkiwa ni watu wa mtandao, mkienda katika Abu Shuraim mtapata mambo mengi. Abu Shuraim yupo sasa na Sheikh Yusuf Abdu, sasa yupo na Sheikh Babu Ali na mambo mengi sana. Mkienda pale hata hii clip yetu leo hiyo hapa mtaiona hapo pia. Kwa hivyo ni nataka tuhamasishe watoto wetu Waende kwenda kumsikiza Babu Ali na tupate maalumati na kwa hapo. Wacha tumpate sasa Shuraim atufungie kwa dua. Babu Ali tufungie kwa dua.
Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Kwa niaba yenu na kwa niaba ya M.E.W.A nampa Babu Ali shukrani, jazakumullah khair kwa mchango wako. Na imani kwa kutokana na maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nitapata ajira katika jambo kama hili. Yeye ametoa na mimi ndio sababu. Mungu atujalie atukane katika mizani.
Asante,
Mungu akujaze kheri wewe na familia yako inshallah, akupe hapa duniani na kesho akhera ziada.
sadakta, sadakta.
Shukran wa jazakumullah khair. Asante, afwan.
Asanteni kwa wakati wenu. Tutasaidiana hata marketing pia tutasaidiana. Kama hichi kitu chauzwa, mkumbuke chasaidia watu fulani, kina mama kadha kadha kadha. Tukitoka hapo tutakwenda kwa packing pia, tuangalie nani atakuja jitolea naye afanye packing pia vile vile. Asanteni, asanteni, asanteni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.